Waalaikum salaam. Jambo bwana. Mama mazuri. Haya, unasemaje? Hii sio biashara, ulize maandalizi yako kiasi gani. Sema maandalizi yanaendaje au yameendaje? Maandalizi yetu yameenda vizuri na sisi tuko tayari kabisa kwa kupambana na TRA. Huu mpira wa Tanzania wakati mwingine kwa kajeneza. Unaanza kuzikwa wewe alafu baadaye anazikwa mwingine. Kwa hiyo ushindi ambao wanaupata na sisi tunahitaji kupata ushindi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa ubora wa timu yetu, pamoja kwamba hatujapata matokeo ya kutia kambani, lakini tunaamini kesho tutaanza kutia kambani kutokana na jinsi ambavyo timu yetu inaendelea kuimarika siku baada ya siku. Ndio hiyo ndio nia yetu. Hakuna mtu ambaye anakwenda kulima hata kama analima kwenye shamba ambalo kuna mawe akasema hawezi kupata. Mazali ameenda kupeleka jembe, basi ujue anategemea kupata. Kwa hiyo yoyote anayekwenda kucheza mechi ya ligi anahitaji kupata ushindi, na sisi tunahitaji kupata ushindi. Matokeo ya kutopata ushindi hatuyataki kwenye vichwa vyetu, lakini yanakuja kutokana na situation ambavyo ilivyo. Tunaendelea kufanyia kazi na naamini vijana wangu iko siku watayashika vizuri maelekezo ninayowapa na tutaweza kupata matokeo. Lakini hiyo tunataka tuanze kesho, kwa sababu timu nasema inaimarika siku baada ya siku. Nakumbuka ligi hii ni ngumu, unafunga mahala popote na unafungwa mahala popote. Kwa kesho itakuwa kazi ya sheria haya, manake uzima wa mtu anao Mwenyezi Mungu. Tusubiri kesho ifike, alafu ndio nitajua nani yuko tayari kwa ajili ya kucheza. Manake hata wapinzani wetu watacheza hiyo hiyo saa 8. Sasa changamoto inatoka upande gani? Watu sisi tuko tayari kwa kucheza mpira muda wote. Hata ungetuambia sasa hivi sisi tungeenda kucheza, hatuna shida.